Alafu na yeye anakushawishi wewe usimchague Dunda, kamchague fulani. Sawa? Wewe sio mwamuzi. Ukiipiga kura hiyo, uandike kwenye ubongo wako, uvumilie na mateso na majuto utakayoyapata. Baba yako ukiona ameitwa TASAF, kapewa 30,000 na mtendaji, kapewa jembe la kupalilia pale, usilalamike. Sasa kama mwalimu alitibu watu bure, leo nchi nzima inachimbwa chini migodi huko, bado unalipia mpaka gharama ya kuchukua maiti. Mwalimu aliwezaje kuwatibu na kuwasomesha watu bure kwa mgodi mmoja, wakati leo migodi iko lukuki na bado tunatozwa? Aliweza vipi? Maana yake kuna watu wachache wanaishi maisha peponi, ili sisi wengine watufanye kuwa binadamu wa nyongeza ambao tumezaliwa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Tuwakatae hao watu. Nilipokuwa mkoa Mara, na hili napenda kulirudia sana kila ninapokwenda kwenye mkutano, na hapa nitarudia tena. Nilipokuwa mkoa Mara, ule mkoa unajua ni wa wakorofi Mheshimiwa Dunda. Kijana mmoja akanyoosha mkono akaniambia, kiongozi, hivi tukikuchagua sisi wewe ukawa rais wetu, tutaacha kupigwa na polisi? Wewe ungejibu namna gani hapo? Sasa mimi mwenzenu nimekulia laini polisi. Laini polisi ya Iringa hii nimekaa hapo. Mzee wangu alikuwa askari hapo. Kwa sababu nimekuwa laini polisi, ninajua madhira wanayopata hawa ndugu zetu. Na nilikuwa nasema siku Mungu akinijalia, akinipa mamlaka, watu wa kwanza kuwasaidia watakuwa ni askari polisi. Hivi wewe ukisikia risasi mtaani kwako unampigia simu nani? Polisi, njoo huku. Wewe umejifungia ndani na mumeo na mkeo na watoto wako, yeye unamwambia njoo tumevamiwa huku, kwani yeye hana roho? Lakini kwa sababu watu hao wamekula kiapo cha kulinda mraia na mali zake, anatoka maskini ya Mungu, anamwacha mke wake na watoto, anakuja kukusaidia wewe. Lakini mnajua mishahara ya marupurupu wanayopata? Mishahara yao ni midogo, haifanani na kazi ngumu wanayoifanya. Serikali yetu lazima iboreshe mishahara ya watumishi wa umma, iwaheshimishe, ili kula kuku wasione anasa iwe ni jambo la kawaida. Sasa nikamwambia yule kijana, nikamwambia hawa polisi wanakupigeni kwa sababu wao wanajua nyinyi ndio mmemchagua mtu ambaye anawapa mshahara mdogo, kwa hiyo wanakupiga ili ukome. Na mimi nasema nyinyi kama mko hivyo, askari wakupigeni sana mpaka mpate akili, kwa sababu wanajua wewe ndio umeenda kumchagua mtu ambaye anawapa mshahara mdogo, wakati kuna mlalahoi aliyeishi maisha yale anayajua, anataka kuwatengenezea mshahara mzuri, anataka kuwatengenezea hadhi na heshima yao watumishi wa umma. Wewe unakwenda kukataa kuchagua haki, unachagua batili. Askari nasema wapigeni sana mpaka wapate akili, na mtapigwa kweli kweli, kwa sababu wao hawana majukwaa ya kwenda kusema. Ni watumishi waliokula kiapo. Sisi ambao tunajua madhira yao lazima tuwasemee. Lakini angalieni maisha ya walimu wetu ambao wanakwenda kutufundisha watoto wetu. Mwalimu ni mmoja baada ya mama mwalimu, maana yeye ndo anakufuta ujinga na kukupa uelevu, si ndio? Mishahara yao mnaijua. Matokeo yake walimu wetu wengi wamegeuka kuwa wachuuzi wadogo wadogo shuleni badala ya kufundisha. Muda ambao yeye anataka atengeneze mitaala ya kumfundisha mtoto shule, anakaanga bajia za kuwauzia watoto shuleni watoto. Kwa hiyo tunatengeneza tabaka kubwa la watoto wasiokuwa na elimu, na ndio maana watu wengi wamekwenda shule, wasomi wengi wameenda shule, alafu shule wameiacha shuleni, wamerudi nyumbani na makaratasi. Na hao mkitaka kuwajua ndio hao ambao wanaajiriwa kwenye serikali yetu, wanakwenda kuandika mikataba mibovu, baadaye wanakaa wanasema mkataba huu tulikosea, lakini huyu uliyempeleka kwenda kule Je, mwalimu wake unajua kwamba alikuwa anamuuzia visheti shuleni badala ya kuandaa mitaala ya kumfundisha? Sasa kama mwalimu muuza bajia shuleni, huyo mtoto atapata wapi material ya kufundishwa ili aelewe? Sasa anaungaunga na past paper zile, anasomea mtihani badala ya kusoma kuelewa, anapata kweli cheti. Akishapata cheti anarudi nyumbani, kichwani hamna kitu kwa sababu hakusoma kuelewa, alisoma kufaulu. Anapata bahati ameajiriwa na serikali, katibu mkuu wa wizara ama nani, nenda kasimamie mkataba huu. Wazungu wale wana lugha zao kama tatu hivi. Wakiona Kiingereza hiki unajua wanabadilisha. Wakiona hiki wanabadilisha. Sasa na wewe kwa sababu ni msomi utakuwa yes yes, kumbe wanakuambia mkataba huu wa Tanzania tunawanyonya mpaka siku Mungu atakaposema hapana. Wewe umesaini pale yes. Ndio uwezo wako. Kwani jamani hamsikiagi bungeni wanasema mikataba mibovu? Waliosaini si wasomi wetu? Ndio hao waliokwenda shule, alafu shule wakaiacha shuleni, wakarudi nyumbani na makaratasi, maana ndio kichwani hakuna kitu. Tunataka kutengeneza watoto ambao watakuwa na uelewa mpana ili taifa letu kesho lisonge mbele. Saa ya ukombozi. Tunataka kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Katika mikoa wanaita Big Five ya chakula, inaweza chakula nchini, Iringa imo. Lakini mbona hamfanani? Mimi hapa na zaidi ya miaka 60, miaka 50. Naitafuta 60 sasa hivi. Lakini yule brother pale ukiniweka mimi na yeye ataonekana yule mkubwa kuliko mimi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi watoto wadogo kakifika miezi mitatu akianza kunywa uji, kanaanza kuwa na mawazo ya mtu mzima, maana hajui mama atapata wapi unga kunikorogea uji. Kanaanza kuwa kana mawazo. Kakifika miaka 10 kana sura ya miaka 15, maana siku zote kamekunja sura. Sasa akifika miaka 30 na sura ya miaka 50, kazeeka tayari. Anakwenda kuomba kazi, wewe mzee bwana pisha huko. Mzee vipi mimi na miaka 25 ndio maana sura yako hapana hii. Si miaka tano nyinyi wacheza mpira pale. Wanakuandikia na miaka 15, mbona mzee sana huyu. Hamkuambiaga wako na miaka 25? Si tulibisha wote.